Sasa Watanzania tusing'ang'anie kazi nchini hapa, lazima tuzitafute na za huko nchi, lakini lazima elimu yetu iendane na mahitaji ya huko nje. Na elimu hapa peke yake, mwenyekiti, lazima tuwekeze kwenye masomo ya science na watu wetu wajue lugha. Kuna lugha hii, lugha ya Kiingereza, hata kama unashabikia sijui lugha gani, huwezi ukakikwepa Kiingereza. Na huko wanakotangaza kazi, Kiingereza ndio kinatumika, hakuna lugha nyingine sana, Kiingereza na Kifaransa. Sasa science hapa Tanzania, ndio wakati ule niliongelea kuhusu mitaala, lazima tuirudie masomo, ndugu zangu, yanayohitajika ili hawa watu wapate hizo skills. Unahitaji mathematics, physics. Samahani, kuna mtu ana disturb na simu hapa. Hebu mkate huyu dokta, mkate. Samahani mwenyekiti, kuna mtu alitaka kusikiliza wakati naongea, sio vizuri. Masomo yanayohitajika ni mathematics, physics, chemistry, biology. Hayo hayo ni lazima tuyawekee mkazo kwenye O level. Halafu na lugha tuwekee mkazo English na French. Sasa tunachohitajika, bajeti hii tunayoitengeneza ya mwakani, mi napendekeza tujenge maabara nyingi na tujenge na maktaba nyingi. Haiwezekani tupate skilled workers ikiwa kama sekondari zetu hazina maktaba, hazina maabara za science. Na mimi Musoma Vijijini nimeanza kujenga, lakini naomba serikali iwekee mkazo hilo. Sasa kuonyesha jinsi ambavyo hatujafanya vizuri kwenye science, lo, tayari form 4 mwaka jana walikuwa wanafunzi zaidi ya 500,000, waliochukua physics ni 25%, chemistry 31%, agriculture ambapo tumewekeza sana 1.6%. Kwa hiyo mipango yetu ya uchumi haiendani na mipango ya elimu, ndio hii inaonyesha hapa. Walioenda form 6 mwaka jana, waliomaliza form 6 bila kujali ushindi wao walikuwa karibu 97,000. Physics 23%, chemistry 36%, maths 14%, biology 29%, agriculture tulipowekeza 1%. Kwa hiyo unaona mipango yetu haiendani na maeneo. Kwa hiyo tuweke bajeti kubwa kwenye masomo ya science. Eneo la pili taenda sasa kwa haraka ili twende 10% growth ni uchumi wa gesi asilia na helium. Hili nimeshawahi kuiongelea, na mfano hapa natoa ni Algeria inayoongoza Afrika. Algeria wana GDP per capita ya $5,260 kutokana na mambo ya gesi. Wana export gas kwenye pipe kwenda Europe, alafu wana export LNG. Eneo la pili, la tatu ni uchumi wa kilimo. Nimechukua nchi kama Vietnam iliyokuwa vitani toka mwaka 1955 mpaka 75, miaka 20 ya vita. Leo Vietnam mwaka huu inazalisha mpunga tani milioni 27. Tanzania ambayo hatujaingia vita ya miaka 20 tunazalisha tani milioni 2.5. 2.5. GDP ya Vietnam iliyokuwa vitani ni $4,346 per person per annum. Sisi ni $1,211 per person per annum. Kwa hiyo tuwekeze kwenye kilimo. Eneo la tatu ni uchumi wa madini. Hii nimeshaliongelea sana. Critical minerals na strategic minerals. Marekani wanahitaji aina 50, European Union aina 34. Lakini kufanikiwa hapa ni lazima geological survey tuiwezeshe na tuwekeze hapa.
Na nne ambayo itatufikisha kwenye uchumi wa 10% ni uchumi wa utalii. Na hapa nimeangalia watalii kutoka nchi za nje waliokuja barani Afrika, watalii wa nje sio wa ndani. Egypt ilikuwa na watalii milioni 13.1, South Africa milioni 10.2, ya tatu ilikuwa Morocco, ya nne ilikuwa Tunisia, ya tano ilikuwa Kenya 5.6 million, na sisi Tanzania tulikuwa wa sita. Lakini ukichukua utalii, maana ya utalii, ukachukua nchi inayoongoza kama Ufaransa, yenyewe mwaka jana ilikuwa na watalii zaidi ya milioni 100 na fedha ilizoziingiza ilikuwa karibu 70 billion US dollars, na mtu alitumia karibu dola 700 kwa siku kwenda kufanya utalii nchini Ufaransa. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nadhani nia yetu hapa ni kujitayarisha kutoka kwenye ukuaji.